Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashekhe zangu wapendwa wote mliokuwa hapa, ndugu zangu ambao wamenikeuka kiumri, kimaarifa, vijana wenzangu na wale wadogo zetu na watoto wetu, kwa kweli nimehemewa namna gani niseme, pamoja na kuwa kwamba ni msemaji, lakini leo maji yamefika shingoni. Jambo ni zito, jambo si msiba tu wa mzee Mbega, lakini jambo linaonyesha kuna hatua kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameileta katika mji wetu, kubwa sana, ya kuendea katika kutengeneza jahazi letu ambalo si lengine Uislamu katika mji wetu wa Tabora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa kabla ya kuzungumza lolote, atupe ikhlasu katika amal, atupe ithibati katika mabdai, lakini vile vile mshikamano huu aulinde na sisi tuurithishe kwa kizazi chetu, ili Tabora iwe ni kimbilio kwa kila anayetaka mshikamano katika nchi hii bali dunia hii. Ndugu zangu, kwa hakika nashindwa nishukuru katika hali gani, lakini siku moja na nukuu kutoka kwa shekhe wangu Hamad Musliman al-Mahruqi. Kuna msemo nadhani ni wa kifilosofi ama itakuwa ni kauli ya Mtume Muhammad, sijaithibitisha, lakini inasema hivi: al-ihsanu ala al-hurri dainun, hisani kwa mtu muungwana yoyote, ukamfanyia mtu hisani, mtu yule ni muungwana, ni deni. Achilia mbali kwamba unaifanya ihsani kwa mtu mtwana, mtu asiyejitambua, asiyeelewa thamani ya jambo na kitu na mtu, ukamfanya ihsani ni kama vile fadhila ya punda mateke. Lakini ihsani kwa mtu muungwana mwenye kujitambua ni deni. Mmenipa deni kubwa mno ambalo kwa hakika latakiwa nililipe kwa thamani ya hali ya juu sana. Mzee Mbega ameugua, lakini nataka niseme sikumuuguza mimi peke yangu, kauguzwa na watu wa Tabora. Istikama wakiongozwa na viongozi wangu kuanzia mwenyekiti, makamo na katibu na wengineo wote na mashehe zangu, wameshiriki kwa upeo wa hali ya juu katika kuugua mzee na kushiriki katika namna ya kuhangaika, huenda labda tukarejesha uhai wake. Tumeshirikiana. Lakini mashehe zangu kupitia taasisi zao, BAKWATA ngazi ya wilaya, mashehe zangu, shekhe wangu kaka yangu Shaaban bin Salum, Allah muhifadhi, mpaka kipindi mzee anajitambua anamtaja kwa jina, kwa sababu ni katika watu waliopata kumtembelea akawa nao pamoja na shekhe wa wilaya, basi na wengine walikutana naye wakiwa hapa hapa Tabora, akisema sana yule shekhe wetu mwenye ndevu nyingi yupo, ana maana ya Mahruqi, haachi kumtaja, na wazee wote wa hapa Tabora, watu mbalimbali akiwataja kwa majina. Hawa wote wamekuwa ni wenye kuwasiliana nami juu ya maradhi ya mzee kabla ya kufa kwake, lakini siwezi kumtaja kila mmoja kwa kiwango cha ule ushiriki wake, si vizuri sana, lakini watu wameshiriki kwa hali na mali. Hili limeleta faraja kubwa kwangu na kwa familia kwa ujumla. Nikiwa katika hatua za mwisho kumtibu mzee, Allah anamjalia, anamuita kwake. Kwa hakika paka simu sikuwahi kuitumia ile inaitwa WhatsApp, wala sikuenda kwenye YouTube.
Lakini ilizima ile simu kwa simu nyingi za wanatabora. Allah walipeni kila la kheri. Imekuwa ni bora nimeliona hili nikiwa hai, limefanyika kwa mzee. Laiti ningeliona nimekufa, labda nisingelijua, maana hatujui ya ghaibu kwamba mtu anakuwaje na anayaonaje yanayofanywa nyuma yake, lakini nimeyaona kwa kiwango kikubwa cha hali ya juu, mpaka nasema kama mzee angelifia Tabora basi mambo yangelikuwa ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo hili jambo niweze kulisema kinaga ubaga, pamoja na kuzihusisha shukurani sana hizi kwa jumuiya ya Istiqama toka mzee amefariki, pamoja na wale ambao mtu mmoja mmoja, kakaangu Sheikh Jaafari Mungu amlipe, kasimamishwa hapa, lakini amefanya juhudi kubwa kuhakikisha yale mambo tunayapeleka vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia uongozi wa Istiqama ukatoka hapa wakiongozwa na Sheikh Majid. Sheikh Majid kwa mzee Mbega ni baba yake, yeye alikuwa anayafanya mambo yake, wala mimi sikuwa nafahamu, anafanya kwa namna yake, kwa sababu pale yeye anaenda sana na wengi wanakwenda pale. Wametoka hapa wamewakilisha Tabora, Tabora ilifika. Mimi walipofika nikasema kufika kwenu mmefanya jambo kubwa, maana inaonekana anaishi Tabora na ndugu. Msingefika hata mmoja, ina maana kwamba wangelijiuliza kule Tabora anaishi vipi. Wamekuja watu watano, wamefika pale, lakini nisiache kusema Istiqama Taifa, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya Istiqama Taifa Sheikh Sefu Supadol kawa na mimi, pamoja na kwamba hakufika kwa mawasiliano mbalimbali. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Istiqama Bwana Badar Seif amekuwa na mimi, pamoja na kwamba hakubahatika kufika pale, lakini waliowakilisha wamewakilisha wengi, ikiwemo familia ya mzee wetu Suleiman Nasr Al-Ghaithi. Watoto takriban 90% ya watoto wake wamefika pale Tanga, tumekuwa nao, na ndugu zangu Saidi bin Mas'ud Al-Ghaithi ambaye ni mdogo wa shekhe wangu Majid, walifika pale, tulikuwa nao. Ili muradi na Tanga pale, jambo kubwa ambalo la kushukuru wale mashekhe wa Tanga wote kwa taasisi zao hawakuniacha mkono toka tunauguza mpaka shekhe mzee wetu anafariki, na wao ndio walioongoza msiba ule kwa nasaha mbalimbali. Wamesema mengi ya mzee hata mimi siyajui, wameyasema wao na wala siwezi kuyasema hapa, ni mambo mazito makubwa. Mzee alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu dhaifu kwa maana ya kidunia, lakini alikuwa na izza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alipendwa na watu wakubwa. Huyu Sheikh Muhammad Bakar wanamuita watu wa Tanga mashine kubwa. Huyu shekhe huyu si mdogo, lakini alikuwa ndiye mshauri wake mzee Mbega. Hebu angalia mzee Mbega alikuwa na nini? Ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye hakuwa na chochote katika dunia hii, kwa maana ionekane kwa hicho ndiyo kapendwa. Alipendwa kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa ufupi, mashekhe zangu, ndugu zangu, muda umenepa, lakini niendelee kuishukuru Tabora kwa ujumla wake yote. Kila unapotembea, paka naogopa kutembea maana hufiki, ni salamu za pole, salamu za pole kila hatua tano. Ni jambo kubwa, na kama kuna kitu kimesababisha yawe hayo, basi namwomba Mwenyezi Mungu akidumishe na akiongeze na akiboreshe zaidi, ili yawe makubwa zaidi, kwa sababu sisi tunaekeza haya kuliko mengine yote ambayo tunaekeza, si majumba, si wana, si nini. Tuwekeze wema ambao utaonekana pale yatakapotufika matatizo makubwa. Mwisho kabisa, naomba niseme kwa mashekhe zangu, mimi nyie ndio sina cha kuwalipa, Allah walipeni kila la kheri, lakini malipo yetu makubwa, tushikamane, tupendane, ili tuweze kuwaongoza hawa waumini katika weledi mzuri wa Uislamu, na tuweze kuwasimamia mambo yao kwa umoja, ili waweze kufaidika nasi kwa kile ambacho Mungu ametupa ni dhamana kuweza Kukitoa kwao na kuwaongoza katika yaliyokuwa mazuri. Na mwishoni nichukue nafasi ya ombi wale mashekhe ambao twajijua ndio mashekhe kindakindaki hapa mjini, basi tutapata picha moja ya tadhkira ambayo itaonyesha mashekhe tukoje, twaishi vipi, twapendana vipi. Lakini pia na uongozi wa Istiqama kwa wote waliopo watapiga picha na mimi ili tuweze kuweka pia tadhkira katika majambo yetu yajayo. Mashekhe wote nimewaona na nimeona sura zenu, siwezi kuwataja, itakuwa ni ria na haitopendeza, maana nitataja wawili, kumbe walikuwa wengi ambao wamesaidia, itakuwa si vizuri. Lakini natambua kila mmoja kwa kiwango chake alichofanya, ima kwa hali au kwa ushauri, kwa lolote. Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Allah tulipe kila la kheri. Baada ya kusema haya, mimi nichukue nafasi hii, sijui MC anasemaje. Sheikh Zaidi alisema katika shukrani ana neno. Sasa kama utampa ni wewe. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.